Ndugu zanguni waandishi wa habari, kauli mbiu yetu katika mchezo wetu wa robo fainali kwenda nusu fainali tulisema hii tunavuka. Tuliweka wazi kwamba hii tunavuka kwa sababu tulihitaji kweli kuvuka kutoka robo fainali kwenda nusu fainali, na sisi kwetu hatua ya nusu fainali mwaka huu ilikuwa ni kitu muhimu kweli kweli. Niliwahi kueleza ya kwamba katika mechi ile tumeweka kila kitu mpaka uhai wetu kuhakikisha kwamba tunavuka, tunakwenda hatua ya nusu fainali. Nguvu kubwa, kazi kubwa, juhudi kubwa, maarifa makubwa yalitumika kuhakikisha kwamba Simba anatoka robo fainali anakwenda nusu fainali. Ni hatua ambayo kila mwana Simba alikuwa anaiota siku moja klabu yake ifikie hatua hiyo. Asante Mungu, tumefanikiwa, tumeingia hatua ya nusu fainali. Je, baada ya kuingia nusu fainali tunafanyaje sasa? Tunakwenda na kauli mbiu gani sasa? Tujipukute tuseme ya kwamba tumefanikiwa, hii ndio ilikuwa ndoto yetu, ama tufanye kitu gani? Kauli mbiu yetu kuelekea hatua ya fainali, kuelekea mchezo huu, tunasema hatuishii hapa. Baada ya kufanikiwa kuingia nusu fainali, hapo sio mwisho wetu Simba Sports Club. Tunasema hatuishii hapa kwa maana kwamba tunatoka kutoka hatua ya nusu fainali tunakwenda mpaka fainali. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, wale wote ambao wamesharidhika na hatua ya nusu fainali, ya kwamba tulihitaji hatua hii na tumeipata hatua hii, sasa turidhike. Niwaambie tu wana Simba ya kwamba sisi hatuishii hapa, tunatoka hatua hii tunakwenda fainali, na mwaka huu malengo yetu ni kwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tukifika fainali, kauli mbiu yetu itakuwa tunalibeba, lakini hapa kauli mbiu yetu tunaweka wazi kwamba hatuko tayari kuishia hatua ya nusu fainali, na ndiyo maana kwa kauli moja na kwa nguvu moja tunasema ya kwamba hatuishii hapa. Mchezo wetu wa Jumapili, viingilio vya mchezo huo. Kwanza niseme uwanja wa Amani, baada ya kujiridhisha na kuwasiliana na mamlaka husika, zimetuthibitishia kwamba uwanja unaingiza mashabiki 15,885. Hivyo tunapaswa kuujaza uwanja huu bila siti yeyote kubaki. Ingekuwa inaruhusiwa kila siti moja tungekaa watu wawili, ili walau tupate watu 30,000 hivi tuweze kufanana na mandhari ya Benjamin Mkapa. Lakini uwanja unaingiza watu 15,885. Ndizo tiketi ambazo zitaanza kuuzwa kuanzia hii leo. Viingilio VIPA itakuwa ni shilingi 40,000. Tunaposema VIPA, unapoingia uwanja wa Amani, kwa wale wenyeji uwanja wa Amani, hapa VVIP wanapokaa wakubwa wa nchi na wageni waalikwa, ili shavu la kushoto na kulia hapa ndiyo VIPA, pale ni shilingi 40,000 kwa kichwa. VIPB Urusi ni shilingi 20,000. Mzunguko ni shilingi 10,000. Na tiketi zitauzwa kwa mtindo wa N-card. Kwa hapa Zanzibar kutakuwa na vituo 15 kwa maana ya Unguja na Pemba ambavyo vinauza tiketi kwa mtindo wa N-card pamoja na duka la TTCL. N-card zinapatikana hapo, na kuanzia hivi sasa tiketi zinapatikana katika maeneo mbalimbali. Nitayataja hapa kwa faida ya wale wanaoishi Zanzibar, lakini vile vile Tutatoa tangazo maalum ya vituo vyote ambavyo vinauza tiketi kwa hapa visiwani Zanzibar. Kwa wale wa Dar es Salaam, vituo vyote vya Dar es Salaam ambavyo vinauzaga tiketi katika mechi za nyuma, vile vile vitaendelea kuuza tiketi katika mchezo wetu huu wa nusu fainali. Wito wangu sasa, wito wangu uko sehemu mbili. Kwa hapa Zanzibar, hapa Zanzibar wengi tumezoea tiketi zile za paper tickets ambazo mara nyingi huwa zinauzwa siku ya mchezo. Kwa mechi hii tiketi zitauzwa kwa mtindo wa N-card ambazo unaweza kununua hii leo Jumanne ukaitunza tiketi yako mpaka tarehe ya mchezo. Na siku ya mchezo, this is very important, na siku ya mchezo tarehe 20 tiketi hazitauzwa nje ya uwanja wa Amani. Tumezoea kununua tiketi siku ya mchezo uwanjani, kunakuwa na mawakala kadhaa ambao wanauza tiketi nje ya uwanja wa Amani. Mechi hii ni ya CAF, taratibu yake ni tofauti kabisa. Sio utaratibu wa Mapinduzi, sio utaratibu wa Muungano, sio utaratibu wa Ligi Kuu ya NBC, sio utaratibu wa Ligi Kuu ya Zanzibar. Utaratibu huu ni wa CAF ambao hauruhusiwi kuuza tiketi nje ya uwanja. Hivyo basi, yeyote ambaye anahitaji kununua tiketi anunue tiketi yake hivi sasa katika vituo ambavyo nitavitaja hapa. Na tuna kila sababu ya kuumaliza mchezo huu katika uwanja wetu wa nyumbani. Tuna kila sababu ya kuhakikisha ya kwamba tunapata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Tuna kila sababu ya kuua hii mechi katika uwanja wetu wa nyumbani. Tufanye kila kinachowezekana kufanywa, mnyama apate matokeo mazuri katika uwanja huu wa Amani. Tukienda katika mechi ya marudiano, twende tukamalize kazi, mnyama aende fainali. Mpinzani wetu Stellenbosch sio mpinzani wa kumbeza. Ni kweli ni timu ngeni katika soka la Afrika, lakini mpaka anafika nusu fainali, manake kuna kazi kubwa ambayo ameifanya na kuna ubora aliyokuwa nao uliomfikisha hapa hatua ambayo amefika. Kwa hiyo hatupaswi kumchukulia poa hata kidogo. Kwanza kila mwanasimba anapaswa kushtuka, amewezaje kumtoa Zamalek ambaye ni bingwa mtetezi. Nina imani hapa kila mwanasimba alikuwa anapiga hesabu ya kwamba nusu fainali ni sisi na Zamalek. Kila mwanasimba alikuwa na imani hiyo, lakini baada yake tukaja kupata matokeo ya kushtukiza tena, Zamalek akiwa nyumbani kwao Misri amefia pale pale mbele ya Stellenbosch. Hii peke yake inapaswa kutufanya sisi wanasimba kuamka sasa. Inapaswa kutufanya sisi wanasimba kufikiria mara mbili aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Hajamtoa Zamalek kwa bahati mbaya, hajafika nusu fainali kwa bahati mbaya, ana ubora uliomfikisha hapo. Kuna miaka ya nyuma huko kuna timu ziliwahi kufika nusu fainali ikiwa iko hoi. Ni tofauti kabisa na Stellenbosch. Amefika nusu fainali kwa ubora aliyokuwa nao. Na Waswahili wanasema ukimuona tembo juu ya mti basi kuna namna ambayo amemfikisha hapo. Yaani usije ukamwona tembo juu ya mti alafu ukachukulia poa. Lazima ujiulize mara mbili, amefikaje hapo juu ya mti. Kwa huyu Stellenbosch kufika kwake nusu fainali, lazima wanasimba tufikirie mara mbili, amefikaje juu ya mti, amefikaje nusu fainali. Ukimuona nyani mjini katikati posta yuko na mtu wake huyo, usifikiri amepotea njia tu, lazima tumtafute nani kamleta nyani posta. Kwa hiyo ukimuona Stellenbosch yuko nusu fainali, lazima tukae kitako wana Simba, Tujiulize mara mbili mbili, huyu bwana amefikaje nusu fainali? Na kama amefika nusu fainali, amemtoa nani na nani hadi kufika hapa? Je, anashindwa kututoa sisi wana Simba? Ni jambo la msingi mno la kujiuliza. Tukishapata majibu, tujue ugumu wa kazi tuliyokuwa nayo kuielekea nusu fainali yetu. Ni kweli ni timu ngeni, lakini ina wachezaji wenye uzoefu mkubwa, ina wachezaji wenye ubora mkubwa, na kama haitoshi wana kocha mkubwa kweli kweli ambaye Simba tumeshawahi kukutana naye kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, akatufunga tukaondolewa. Nataka mjue ni kocha bora kiasi gani ambaye tunakwenda kukutana naye. Hivyo basi sio mechi ya kuchukulia poa, wala tusihangaike kuangalia msimamo wa ligi ya Afrika Kusini, Stellenbosch anashika nafasi ya ngapi. Hiyo haitotusaidia. Tumwangalie huyu mpinzani nusu fainali ametoboa vipi. Kumbuka alianza kucheza raundi ya kwanza kabisa preliminary, ambayo kuna timu zilitolewa hapa hapa za Tanzania. Akaja akacheza raundi ya kwanza akatoboa, akaja akaingia group stage akatoboa, akaenda robo finali na bingwa mtetezi akatoboa. Leo hii amekutana na mnyama. Ndugu zanguni wana Simba, tuna kazi kubwa kweli kweli ya kufanya kuhakikisha ya kwamba tunamdhibiti, kuhakikisha ya kwamba tunamfunga hapa hapa katika uwanja wa Amani. Tukienda kwenye mechi ya marudiano ni yena yena, mnyama anakwenda zake fainali, na tukifika fainali hiyo ni unstoppable mpaka ubingwa insha Allah.